Siku ya Kiyama hakuna atakayesubutu kusimama mbele ya Allah amuombee mwingine msamaha kwa Allah. Hata manabii jambo hilo litakuwa zito kwao. Hadithu shafaa inaeleza watu watafikwa na matatizo ya siku ya Kiyama kooni, jua liko karibu na vichwa vyao, wanabubujikwa majasho mpaka wengine wanaogelea kwenye jasho zao kulingana na madhambi ya mtu. Mwisho watashauriana waone waende kwa Baba Adam alayhi salam, waambie baba yetu Adam, Mwenyezi Mungu amekuumba na mkono wake, amekuweka pepo yake, amekuingiza katika pepo yake, ameamuru malaika wakakusujudia, alafu ulipomkosea amekukubali msamaha wako akakusamehe. Hivi huoni matatizo tulionayo leo? Zungumza na Mola wako atuhukumu, tumalize hisabu, atuhesabu, tuondoke hapa, hata kama mtu ni kwenda motoni, lakini tuondoke tu, hatuko kwenye haya makero. Baba yetu Adam alayhi salam, majibu yake nini? Atawaambia, wallahi Mwenyezi Mungu amekasirika, sijawahi kumwona akikasirika hivi alivyokasirika leo, na hajakasirika kabla yake wala hatakasirika baada ya leo hivi alivyokasirika. Na mimi hakuna asiyejua matatizo yangu yaliyonisibu. Nimekatazwa mimi sile mti, nimekula. Mwenyezi Mungu amenisamehe, lakini sijui leo kesi hii maisha itarudi tena. Nafsi nafsi, naomba muniachie matatizo yangu mwenyewe, ning'ang'ane na nafsi yangu, mimi sina uwezo wa kuombea msamaha. Nafsi nafsi, idhhabu ila ghairi. Sayyidina Adam atawaambia, nendeni kwa mwenzangu, bahatisheni kwa mwingine, mimi siyawezi, hayo ni mazito. Idhhabu ila Nuh, nendeni kwa Nuh. Watakwenda kwa Sayyidina Nuh. Nabii Nuh atawaambia hapana, alivyokasirika Mwenyezi Mungu leo siwezi mkabili mimi, na mimi mwenyewe nina matatizo yangu, nafsi yangu. Nyinyi mwajua vizuri, mimi niliwaapiza umma wangu wote wakaangamia kwa sababu ya dua yangu mimi, na sijui Mwenyezi Mungu atanichukuliaje leo kesi yangu hii ya kuwaapiza ule umma wote ukabebwa na tufani. Kwa hivyo naomba mniache na nafsi yangu. Nafsi.